Show inatembea mjini, hicho ndo kizuri. Show inatembea mjini, na hii ni time ya wakilisha, hii ni time ya wakilisha, na leo ndo ile siku tarehe 14 ya mwezi wa 7 tu, siku ambayo tuliambiwa hii nchi itatetemeka, eh? Hii nchi itatetemeka, na sio tu kutetemeka, pata fewa mjini.
Mm.
Ngojeni msikilize tarehe, ngojeni nyie, ngojeni. Yani ilikuwa tunaambiwa tu ngojeni Ijumaa.
Mhm. Subirini.
Watu wakawa wanajiuliza hiyo Ijumaa jamani, jua litatoka magharibi au? Yani hiyo Ijumaa patakuwa so mchezo. Watoto wadogo mmeanza kunizoea.
Mm. Mm. Tumesubiri.
Diamond akapiga chuma, watu wakaona, akapiga chuma kingine. Na kwa taarifa yenu nyie, mwezi huu wote trending ni mimi. Young Lunya akatokea gizani, chuma
Mwamba akajitokeza pasipo kueleweka, mara huyu hapa kila akaja kuakili.
kila chuma, meza ikapinduka, wa watu we jamani, hey, inakuwaje? Mondi akaona watoto wadogo mnanizoea.
Dharau zimezidi.
Chuma video, lakini chuma eh?
Oya, amewapelekea.
Meza ikarudi pale pale. Sasa watu walikuwa wanasubiri leo, leo haijafika tu, yani leo yenyewe ninavyokuambia sasa hivi ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Juma Jux,
Mm. Mm. Kri.
inaitwa Kree, iko nafasi ya 7 katika trending za muziki YouTube.
Mm. We.
Lakini pia ngoma ya Ali Saleh Kiba na Marioo Sumu ipo katika nafasi ya 10
Mm. Du.
kwenye trend za muziki Tanzania. Yani ni pamoto huko mjini YouTube.
Mm.
Ni pamoto. Unajua maana pamoto? Yani hapashikiki, yani kila mtu kama ni ile kavurugika.
Naelewa. Mi kwa upande wangu uzuri ni kwamba nilikuwa nalijua hili, yani nilikuwa naelewa wapi tunaelekea, na ndio maana toka juzi, kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa unaelewa kabisa kwamba Didi alikuwa anajua wapi tunaelekea. Nilisema kabisa this week ni ya moto. Umenielewa eh? Na hichi ndio kitu ambacho tumekitafuta muda mrefu, sio tumekitafuta, kilikuwepo lakini kama kikasizi for a while.
Ndio.
Si umenielewa? Sasa wamerudisha tena mashambulizi, na hichi ndo tunachokitaka. Tunataka mziki mzuri, na uzuri mashabiki ambao tuko nao nowadays hawakuangalii wewe ni nani, wanaangalia nini unafanya.
Jana ni jana ile nilisema kwamba kwa kempu kama WCB sikutegemea kuona na sitegemei, na nashukuru mpaka sasa hivi sijamuona Lavalava akiongea chochote.
Mm. Nice.
Sitegemei kuona Lavalava anazungumza chochote kuhusiana na ile post ya yule dada Mkenya ile.
Mm.
Sijui kavujisha nani simu yangu, kwa sababu mimi nahitaji kuyaona haya yanayoendelea.
This is what we want, yo.
Yaani kwamba wanasimama wanasema kwamba mwezi huu sisi, unajua tayari wale jamaa tayari ni kuna sehemu hapo ukikataa roho yako ni mbaya, yani weki mpango wako.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mwezi huu mzima jamani, naombeni mniachie trending mie. Zikitokea changamoto kama hizi zinakujenga, unazidi kuona kwamba mbona kama wanaweza yani kuna namna fulani hivi mziki unatangulia, mambo mengine yanafuata.
Sasa nikupe good news pia. Inaweza ikawa ni good news kwa watu wa hip hop. Bado Kila amemtoa tena Lavalava kwenye nafasi namba 3.
Young Killer amerudi nafasi namba 3.
Yes, afu Lavalava amebaki nafasi namba 4. Young Killer amerudi nafasi namba 3 on trending, Lavalava amerudi kwenye nafasi namba 4 na nafasi namba 5 inakamatiwa bado na Young Lunya. Na maana Lunya ameshushwa chini.
Yuko pale pale.
Yuko pale pale.
Nani ni Lavalava ndo ambaye kama wanamuinda winda hivi.
Lavalava ndo wanampiga dana dana hivi.
Hii ni nzuri sana kwa sababu watu wanawekeza kwenye kazi.
Mm.
Unajua hapa katikati palipita upepo mbaya sana kwenye Bongo Flava. Ikawa watu wanazungumza kwa sababu tu wanaonekana wako swimming pool na nini, basi tu yani ilikuwa vurugu vurugu. Sasa hivi na mimi natoa sasa kama kwa sababu leo mmenifurahisha. By the way leo jamani mmenifurahisha. Leo naongea vizuri. Sina leo leo sina leo mjaniudhi leo.
Una kinyongo. Una kinyongo.
Leo niko sawa. Vizu bulbul. Ndo mambo mimi nataka.
Mm.
Eka tuweke. Yaani sio tu mwanangu kaonekana sijui utoto huo.
Do.
Ushaelewa bana. Sasa kama tunaenda hivi tushafikia hatua kwamba tuna hii power. Tuichukueni sasa tuanze kuangalia tunaenda nayo vipi kwa watu. Na sehemu nzuri ya kuanzia, Sehemu nzuri ya kuanzia, mimi nawashauri watu wangu, Tuanzieni pale Spotify. Si wanasema wanalipa vizuri? Tukatafuteni hela pale.
Tutafuteni pale kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wako hapa hapa Tanzania hapo hapo na hawajashika number 1 on trending, lakini Spotify wanafanya vizuri sana.
Na mimi pia kama kweli mashabiki wa mziki mnawapenda wasanii wenu, tufike sehemu sio kila siku sisi tunaambiwa nchi yetu ina mashabiki maandazi, mashabiki maandazi. So sawa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lazima na nyinyi muwe mnajua kwamba kuna maeneo tukienda na support, lakini mtu wangu anapata.
Unakuwa shabiki kindakindaki.
Yaani lazima muwe kama kweli mna timu, msio tu timu za kukimbilia kutukana watu. Yaani timu ipo ili kutukana tu watu. Mtu akimsema msanii vibaya mnamvamia, lakini unakuta msanii huyo huyo ambaye ana comment 200,000 kwenye posti moja ya mwandishi wa habari, watu wamemzogoa mara 200,000. Alafu pale Spotify mwezi mzima tulikuwa tunaangalia juzi hapa, eti ana play sema 80,000 eti 70 eti 70,000 80 zina ni kwa lazima na mashabiki sasa muanze kulipia, lipeni hela ili mpate ile huduma ambayo mnasema huyu ni mkali.
Aibu. Ni aibu sana.
Sio tu mkali mnamsifu. Mlikuwa watu wa hip hop ndio mlikuwa mnasema mnawapa tano, kumbe hadi waimbaji mnawapa. Namba zinaonyesha hivyo. Wasanii wetu wengi ni watu wa kupewa tano tuna watu wao. Mwanangu we mkali, mwanangu we mkali. Kwa hiyo na nyinyi mashabiki leo zamu yenu. Leo mie na amia kwenu.
Kwa hiyo leo
Leo ngoma zipo.
ni kwamba mashabiki
Leo ngoma zipo. Leo nawakilisha kwa watu wangu mtaani. Ngoma tayari watu wameshaeka. Product ni kali, yani kwamba na tutazicheza. Hapa hapa kwenye kitu tutazicheza. Lakini lazima mashabiki tusiitwe mashabiki maandazi.
na hapa kwenye
Tusapoti, yani tuweke hela kwa watu wetu ili sasa hizo video mnazotaka nyinyi za milioni 200 wafanye.
na hizo na hapa hapo tukiikazia kabisa msuli kwenye mashabiki ni kwamba kuna swala zima la video pia. Yaani mashabiki wengi sana wamekuwa wakisikiza audio alafu hawatazami video, na wakitazama video pia hawatoi ile credit kwamba huyu msanii video yake ni kali. Yaani like kama tumekuwa tukiongelea sana hit after hit, lakini hatuongelei swala zima la video. So tunatakiwa pia tuangalie kwenye upande huo hapo, tuwekeze pesa, lakini pia wenzetu wanapohangaika kujipambania kutengeneza mavideo mazuri, twendeni tukapakue hayo mavideo. Ndo tunarudi pale pale kwamba twendeni tukaangalie.
Lakini video zina namba. Mimi nilifikiri labda nani maeneo kama Spotify ndo tumepoa. Mbona video zao zina namba?
Ndo tatizo hilo sasa.
Kuna maeneo yenye hela hawaendi. Yaani na nadhani pia katika hili huenda labda uelewa wa mashabiki wetu bado upo chini kidogo, kwa sababu watu wamekuwa wakipigia kelele sana trending za YouTube.
Ndo muende jamani.
Hata sisi watangazaji tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na trending za YouTube na nini, lakini kwa channel ambayo ina matangazo vizuri watu wanapata, lakini kuna maeneo ambayo tumeshahakikishiwa kwamba hela ipo. Mimi nachukulia mfano mdogo yule Mavokali yule. Mavokali si msanii wa kelele nyingi, ni msanii wa namba. Tulikuwa tunapiga hesabu wiki jana hapa, hela ndogo ambayo katengeneza Mavokali kwa sehemu moja tu ambayo ilikuwa ni Spotify, ilikuwa ni zaidi ya milioni 15 mwezi jana.
Yeah. Yeah.
Na mara ya mwisho tumetazama akawa na namba zaidi ya ile ambayo tuliangalia mwezi uliopita. Kwa hiyo lazima wasanii wetu, ndio maana nawaambia chukueni nguvu ambayo mko nayo, elekezeni kwenye maeneo hayo. Ni jambo la aibu kwamba tunakaa, tunalala, tunaamka mwezi mzima, msanii mkubwa kama Zuchu unakuta na watu 180,000, 200,000 Spotify.
Inatia aibu. Inatia aibu. Inatia aibu, lakini pia
Mpaka mtu kama Alikiba bado naona namba yake ipo chini sana Spotify, lakini bonge moja la artist, bonge moja la yani msanii hatari yani.
mimi naamini pia hapa ni wasanii pia wanatakiwa kuwapa darasa mashabiki zao. Mimi naamini pia hii si kazi yetu peke yetu, hii ni kazi pia ya wasanii wenyewe kuwapa madarasa mashabiki zao kupitia hizi hizi peji zao, mitandao yao ya kijamii, vile ambavyo wanasema kabisa ngoma yangu iko sehemu fulani, au muende mkapakue ngoma yangu, awaelekeze na namna ambavyo wanaweza kufanya ili waweze kumsupport na yeye pia, ili waweze kumuingizia pesa na yeye pia, sio? Unanielewa?
Nakuelewa.
Kuliko tu kuweka hizi clip, jamani, challenge zinaendelea, challenge ni challenge tu, mtu anaenda TikTok anafanya challenge imeisha. Je, ameenda TikTok amefanya challenge imekuingizia nini wewe?
Alafu najaribu kuambia hayo maeneo kwa sababu research ndogo ambayo nimeifanya, nimegundua hata ukitazama nchi za watu nje ya Afrika, nje ya bara la Afrika, Wanarifaa sana Spotify, Apple, ushanielewa, kujua kama huyu mtu ana namba kubwa na ni mkubwa katika maeneo ambayo anayotoka.
Exactly.
Kwa hiyo kama watu wa Grammy kwa mfano, watu kama watu wa Grammy na maeneo mengine kama hayo, wao wanaweza wakaangalia tu.
Yeah.
Unajua lazima mtu aende achukue namba, data. Tunasema na wana collect data.
Hawana ushabiki maandazi.
Wako mbali sana na sisi. Ni ngumu sana wao kujua kama, yani labda awe mtu Mswahili, nimeposti mimi pale, kaja kaangalia tena kafanya translation ya caption yangu, ndo anaelewa JR hapa anazungumza kwamba Marioo ana ngoma na Alikiba inafanya hivi vizuri na nini, lakini kuna maeneo ambayo watu wanakwenda kusikiliza audio na vitu vingine kama hivyo in professional way, ambapo pia Spotify ni sehemu mojawapo, Apple Music, Deezer, twendeni pia huko na wasifu sana kwa sababu Audiomack tumeikamata vizuri, lakini pia Boomplay tumeikamata vizuri na maeneo mengine.
In professional way. Yes. Yeah.
Naona sana Boomplay na Audiomack kwa Tanzania tuko vizuri. Tujitanueni, tu stretch muscles hizo, tuanze kusogea. YouTube pia tuko vizuri, safi. Hata audio ambazo zinapanda YouTube siku hizi zimekuwa zinapata watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze kuingia katika maeneo ambayo unaona Rema ana views milioni 2 au ana stream milioni 5, Diamond anazo milioni 7, Harmonize anazo 9, Alikiba anazo 10, Mavokali 15. Ushanielewa eh? Yaani lazima tuanze kupambana nao katika maeneo ambayo tukishinda kweli tutaonekana tunashindana nao vizuri. Kuna kipindi YouTube ilikuwa inatupa picture ya nini kinachoendelea katika mziki wa Afrika, lakini sasa hivi Didi, amini usiamini, hakuna competition ya Rema na wasanii wetu wa ndani YouTube.
Hakuna.
Watu hawazungumzi tena hiyo.
Hakuna hiyo. Hakuna hiyo, na hilo liko wazi, na ndio maana nasema pia tunarudi kwa wasanii wao wazungumze na mashabiki zao, lakini pia hata hizi shows za mbele hizi tunazoziona wasanii baadhi wanaenda huko, unajua nao wanaangalia huku huku kwenye ma Spotify, anaangalia mimi ni nataka msanii kutoka Afrika, nani ana namba nzuri?
Kweli.
Anaangalia sasa, kama anakuangalia wewe kwenye Spotify ya kuoni, anaona kabisa namba zako ni za kitoto, hawezi kukuchukua, na huku wewe ndio unaonekana the big artist, sijui unanielewa. Lakini kule wao wanaangalia numbers, tunasema numbers don't lie, sijui unanielewa?
Kabisa, kabisa.
So kama yeye kule anaangalia, try to imagine anaenda kumwangalia Mavokali, alafu anakuja labda anamwangalia, labda anamwangalia, okay, nisitaje nisiseme hivyo, mnaweza mkasema na compare, lakini tuseme tu akaenda Spotify, anayemwangalia anamuona kwamba Mavokali ndio yuko juu zaidi, unafikiri atamchukua nani? Ndo yale tunakuja kusema in the end kwamba nani akubaliki nyumbani, wanasema nani?
Nabii akubariki.
Nabii akubaliki nyumbani.
Maneno ya uongo haya.
Si umenielewa? Ambapo kwa namna moja au nyingine pia bado unaona kama kuna vichembechembe vya ukweli, kwa sababu Mapopo ilianza kuhiti zaidi nje. Nyumbani ilihit, ila nje ilihit sana.
Sawa.
Kwa hiyo naomba tuhamie huku, hatuambii huku mliko sio sahihi, hapana.
Sawa. Lakini manabii wetu wengi nyumbani wanakubalika.
Huo ukweli utabaki.
Ah, wetu hawa.
Huo ukweli uta.
Mavokali kapita denge. Unajua mi napenda mipango.
Yeah.
Mi napenda mipango, napenda kumzungumzia mtu ambaye ana mipango. Ushaelewa? So tu mtu tu mtu tu, yani anafanya vitu cheap. Mavokali sijui timu yake imekaa vipi. Lakini naona hata meneja wake pia sasa hivi ndo mpenzi wa Esma Platnumz.
Platnumz, yeah.
Lakini ni kwa sababu ni mimi nakwambia, mimi huwa napenda kusema ukweli. Yaani mpaka Esma mwenyewe kakaa pale kaona kabisa kwamba huyu msanii wake ana potential. Kwa namna moja au nyingine, kuna namna fulani hivi sitaonekana wa kawaida. Mavokali ni mtu. Esma pia anajua kujihifadhi na kuhifadhi brand ya ndugu yake, kwa sababu Mama Dangote brand, Esma Dangote brand, yule nani mtoto wao yule, mpaka yule mtoto wao mdogo yule brand, Petit Mani wa kuache brand, after brand, brand after brand after.
Yeah.
Kwa hiyo Mavokali ana kitu na sio mbaya kujifunza. Unajua wazee inabidi vijana kama hawa wana ambao kidogo wamejitahidi kupita huko, sio mbaya kumuuliza mdogo wangu, hapa nyumbani ulikuwa hauendi, uliendaje nje?
Talk to them. Talk to them. Yeah, simple.
Unaendaje? Kwa sababu anaenda sana digital yule mtoto.
Sana. Na show za nje anapata nyingi sana.
Deals za nje kwa Mavokali sasa hivi ni nyingi.
Kawaida yani imekuwa, yani simu za nje kuita imekuwa ni kawaida sana. Najua kuna watu wanaweza wakasema sisi tunamuongelea mtu mmoja, lakini tunaongelea fact ambayo ipo.
Sasa mtu mmoja kwa wanataka kumaanisha nini? Hamna cha mtu mmoja hapa. Hapa ni anayeweza ndo anazungumziwa.
Kuna watu anayeweza ndo ambaye anazungumziwa. Hiyo ni fact kabisa. Kwa hiyo
Yale mambo ya kufuatafuata mkumbo sijui timu. Hatuzungumzi timu hapa. Tunasema Mavokali ana namba.
period.
Hatudili na timu.
Yaani unaweka na kinukta hapo.
Kwa sababu gani? Unajua tulisoma namba wazi, unajua juzi anaongeza Diamond, kaja Harmonize nadhani, kama Rayvanny, akaja Rayvanny, akaja Rayvanny, afu Harmonize, afu Mavokali.
Yeah. Alikuja Diamond Rayvanny.
Na hapo tukiangalia Mtu kama Rayvanny huwezi kusema kuna timu Rayvanny mjini. Hamna. Rayvanny ana namba, Chui ana namba. Kwa lazima tuseme Rayvanny ana namba. Wewe kama una timu yako katika timu tatu, kuna ya nne imeongo ipo hapo.
Muhimu.
Jaribu kuangalia wana survive vipi na wao, ili hata watu ambao tunaona wanataka kufika sehemu basi wasapotini. Ndio maana nasema mashabiki pia nendeni mkaeke nguvu kwa watu wenu.
Ndio maana kabisa na hili tutaendelea kulisisitiza kwa mashabiki, lakini kwa wasanii pia, lakini tutaendelea pia kulisisitizia kwa wasanii wenyewe kwa wenyewe pia, kupeana sapoti, kuzungumza, kuulizana maswali. Ndio yale tuliongea, Davido anapanda stejini anamuita Wizkid, beef huko, lakini when it comes to make money they talk yo, si unanielewa eh? Wana fight lakini pesa inaingia, si unanielewa eh? Kwa siku tutaenjoy tu kuona pale stejini kama hivi.
Sawa sawa.
Imagine, ebu try to imagine. Wanasema huku Jux pamoja na Diamond. Haya huku Marioo pamoja na Alikiba. Alafu kuna show, alafu wote wanapanda stejini.
Ni hatari.
Hebu niambie kuna mashabiki wangapi ambao wataingia pale?
Hiyo show ni hatari. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Sisi kuna haja ya kuzipambanisha hizi ngoma, tule zetu tu muziki mzuri. Hakuna haja ya kusema ngoma ipi kali ipi mbaya.
Na.
Sisi tucheze. Hizo ni kazi za wananchi wenyewe.
Kazi ya kwako mwenyewe mwananchi.
Yaani kama wewe utasema mimi nimeipenda ngoma fulani, ni wewe, lakini sisi tunataka usikilize.
Ni wewe.
Leo enjoy muziki.
Yes.
Enjoy muziki.
It's Friday.
Hii ni kazi ya Jux na Diamond Platnumz inaitwa Enjoy.
Enjoy.
Enjoy nayo kwanza.